Nikutakie kila laheri, nikutakie baraka za Bwana.
I wish you all the best, the blessing of the Lord.
Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we ready?
Kama tuko tayari, mshangilie Yesu kwa makofi.
If we are ready, clap for Jesus.
Mambo haya tunapojifunza, naomba moyo wako usitawaliwa na kitu chochote, unisikilize.
As we learn these things, please let your heart be consumed by any other thing but listen to the man of God.
Unaweza ukawa unaelewa maandiko yale yale ambayo tunasoma kila siku na umeweza kufundisha, lakini kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema, ni vizuri wote tukawa wanafunzi ili Mungu awe juu yetu na aweze kuchukua hatua ya kutuweka huru.
We may know this is scripture time to time, but unless God review them in another way, what he wants us to learn, just let allow ourselves to be students of God and allow God to teach us.
Tuanzie pale ambapo tulianzia jana katika kitabu cha Kutoka sura 20
Let's start from the book of Genesis, of Exodus 20,
na ule mstari wa kwanza mpaka wa 6.
verse 1 to 6.
Na Biblia inaandika inasema maneno haya.
And the Bible writes the following words.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
God spoke all these words and says,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
I'm the Lord of your God that took you from the house of slave.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Do not have any other God before me.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na miungu mingine ile nini?
Do not have any other God before me.
Nisikilize.
Listen.
Mungu anachukia sana kitu kinachoitwa miungu.
God hates something called gods.
Na miungu inatokea pale ambapo watu wanapoinuka bila maongozi ya Mungu wakaanza kufanya vitu vingine wakimuita Mungu. Itatokea kitu kingine badala ya Mungu ambaye alitaka atokee.
God starts where people start doing something that is not coming from God. They call some things and some name, and going to happen things that God do not wish them to happen.
Mungu asingempa Elia maagizo wakati ule mvua ilipoacha kunyesha miaka 3.5, asingempa maagizo ya kwamba nenda ukajionyesha kwa Ahabu na kumpa utaratibu kwamba waweke mkutano. Asingempa huo utaratibu wakati Elia alipokuwa anamuita Mungu, Mungu asingetokea. Na miungu ile ilipokuwa inaitwa na wale Mabaali na wale watumishi wa Yezebeli walipomuita miungu ile, shetani angetokezea juu yao.
If God did not instruct Elijah on that days to stop the rain for 3 years and a half and ask him to go show himself to Ahab, and when they gathered all those prophets, false prophets and Elijah, when Elijah called on God and God happens, if it wasn't the instruction of God, the gods were called about the Baal prophets would have happened.
Kitabu tulichosoma, kitabu cha Kutoka, tunaanzia hapo mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, kitabu cha Kutoka 20.
We're going to read the book of Exodus chapter 20, verse 1 to 6.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
God spoke all these words and says,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
I'm your Lord God that took you from the house of slavery in the land of Israel, Egypt.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Do not have any other God before me.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani
Do not create for yourself any idols or image that is in heaven or in the earth,
wala kilicho majini chini ya dunia.
or in the water under the earth.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Do not worship them or serve them,
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
because I, Lord your God, I am the jealous God.
na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao.
I punish children for the sin of their father to the third and fourth generation of those that hates me.
Nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
And I am merciful to the thousands of that holds my commandment and loves me.
Tutaunganisha maneno haya na kitabu cha Yeremia sura ya 32 na ule mstari wa 18.
We're going to see the book of Jeremiah 32 verse
32 mstari wa 18.
32 verse 90, 18.
Biblia imeandika inasema, wewe uwarehemuye watu elfu nyingi.
The Bible says, to you that you were merciful to the thousand of people,
Angalia mstari unaofuata, uwalipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao.
to you that punish the children for the sins of the father after their past.
Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
The mighty Father, the power of God is your name.
Hayo yote niliyosoma inaonyesha jinsi ambavyo laana ya kizazi inavyokwenda.
All these words shows how the curse can follow generation.
Mungu mwenyewe ameonyesha juu ya kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kama wamekosea basi hiyo laana inawahukumu au inawapatiliza au inawaangamiza.
God shows from the first to the fourth generation, if they are cursed, that means they have been punished.
Laana inapopata nafasi
Once curse gets an opportunity,
hainaga huruma, na Mungu anaangalia tu watu wanavyoteketea,
is don't have mercy, just see, look on people being vanished.
kwa sababu Mungu ni mwenye haki.
Because God is,
Kwa wale ambao hawakuwepo jana,
to the ones that were not here yesterday,
tuliangalia aina kuu nne za laana.
we saw four types of curse.
Ziko aina kuu nne ambazo Mungu amezifunua niweze kueleza kwenye semina hii.
There is four curses that God revealed to the man of God for him to explain to us on this seminar.
Na jana tulielezea mbili, kwa hiyo leo labda nitaongeza moja kadri Mungu atavyonisaidia, kwa sababu wale ambao hawakuwepo basi nitafanya marudio kidogo.
And yesterday we saw two, and the man of God going to repeat a little bit to those that were not with us yesterday.
Laana ya kwanza ni laana ya vizazi.
The first curse is a curse of generation.
Laana ya pili ni laana inayotokana kwa maadui ama inayotoka kwa maadui.
The second one is a curse that were caused by the enemy.
Laana ya tatu ni laana ya watumishi wa madhabahuni.
The third one is the curse that comes from the servants of God that serves on the altar.
Na laana ya nne ya mwisho ni laana ya Mungu.
And the last one, fourth one, is the one that comes from God.
Tulipoanza na laana ya kwanza ya vizazi,
When we saw the first curse, the curse of generation,
tulisoma neno la kitabu cha Kutoka ambalo tumelisoma sasa, na tukaongeza kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 18, inaeleza kwamba wanaokosea ni wazazi, alafu kizazi chao ama watoto wao ndio wanakuja kupatwa na ule uovu.
we saw the verse that the man of God just read shortly that shows that the people bearing the curse is the children that's bearing the curse from the parents.
Laana hii ilianzishwa na mtu mmoja ambaye alianzisha uzao wake, lakini ikafika mahali yamkini akawatamkia watoto wake maneno mabaya, maneno magumu ya laana.
This curse was the source it's by one person that had it, and they speak bad words for the children, and from then it was the source of the curse for the families.
Shetani anaelewa anachotaka kushika kizazi, huwa anasababisha mambo mabaya, ama mtoto amkosee mzazi, ama mzazi mwenyewe ainuke kumlaani mtoto, ili mradi tu ile roho ipate nafasi ya kuja kuwakosesha kizazi kile. Kisiposhughulikiwa itakwenda kizazi kwenda kizazi.
Once devil wants to capture a family, he gonna mislead his parents or a son to wrong the parents, and they start cursing, and that's God, devil gonna have an opportunity to torment the family by generation to generation by that curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo anaweza kamlaani mtoto wake, alafu hiyo laana ikakaa, sema huyu alilaaniwa na baba yake, alilaaniwa na mama yake. Mwishoni yule baba akija kufa na haijatengenezwa, matokeo yake inaanza hivyo, na huyo mtoto anaweza akazaliwa au akazaa watoto wake, kama haijatokea kwake itatokea kwenye uzao wake. Inaenda hivyo, inaenda hivyo, inaenda hivyo, kizazi kwenda kizazi.
So parents can curse a child, and once nothing is done about the curse to be taken, it's going to happen to the generation after generation. People are going to say, this one was cursed by a father, and now it's following the generation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi nao sasa hawapo, lakini sisi watoto wao tunavuna maovu yao.
That's why the book of Lamentation chapter 5 verse 7 says, our fathers have sins and they no more, and we bear their punishment.
Haleluya.
Hallelujah.
Unavunaje maovu yao? Kwa sababu hiyo laana ilisimama kwenye mji wao.
How do you reap their iniquity? It's because curse stands before them in their family.
Jana tuliangalia tukasema wakati mwingine umesikia kwenye habari ama kwenye vyombo vya habari ama wengine tumesikia kwenye miji yetu, mitaani mwetu, kwamba unakuta baba amembaka mtoto wake aliyemzaa.
Yesterday we said, sometimes we hear this news in the newspaper, on the television, when they're reading news, that her father have raped a daughter.
Na imekuwa ni jambo la aibu, au mama ametembea na mtoto wake, lakini ukija kuangalia wanasema ni imani ya kishirikina ambayo wanatafuta mali.
And it's a shameness because sometimes mothers sleep with their sons, and when you fall on that, you find it's a witchcraft that was going on.
Inapotokea jambo kama hili, hata kama likashughulikiwa kibinadamu, lakini kama halijashughulikiwa kimungu, laana ile inabaki kwenye ile kizazi.
Once this thing happens, if action is not, it may be taken physical, but if it's not taken spiritual, that curse going to follow the generation.
Shetani anachohangaika, anahangaika namna kukamata kizazi fulani aende nacho, maana anajua kizazi duniani kinakuwa endelevu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa hiyo kama kimekosea kitakamatwa hicho kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
What devil deals it is to capture one generation, because he knows it's only the generation that goes on the earth. So once he captures the generation, he's going to follow to generation to the generation.
Hebu sema amina kama tunanifuatilia.
Please say amen if you are together.
Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, angalau kuna vitu vichache unaweza ukaviona, na kama vitagusa hatua zako ndipo utaanza kujielewa. Ndio maana hata jana tuliangalia. Cha kwanza, unaona wakati naenda kuombea wenye laana, nilianza kushughulika na fahamu za watu. Kuna fahamu za rohoni.
We're going to see the book of Lamentation chapter 5 verse 7. There is things that going to help you, and once you understand, you're going to take a step. Even yesterday when the man of God was praying, first he started with a mindset.
Ukiwa na laana ina tabia ya kufunga ufahamu wako wa kiroho usiweze kukumbuka.
Because once you're cursed, it's going to bind your mindset for you to not remember things.
Ndio maana mtu mmoja akashuhudia hapa akasema, wakati nafundisha jana, wakati naombea ufahamu, tu akaanza kusema nikakumbuka.
That's why we heard a man testified a while ago that yesterday when the man of God was teaching here, he started to remember things.
Maana usiposhughulikia ufahamu wa kiroho, sikiliza, unaweza kufundisha mafundisho mazuri, hata watu wakitoka hapo ni kama inafutwa, inadilitiwa kwenye ufahamu wako. Unabaki kusema mafundisho yalikuwa mazuri, lakini hayawezi kukusaidia, kwa sababu ufahamu wa kiroho ni kitu cha msingi, ndio njia ya Mungu kuja kwa mwanadamu.
Our spiritual mindset is very important because that is a way for God to come to human. So once you don't deal with a spiritual mind, you can teach the word of God, and when people get out of it, they just forget. They say the wonderful words, but it don't help them.
Ndio maana Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 Biblia inasema,
That's why the First Corinthians chapter
sura ya kwanza mstari wa 9
1, verse 8, it says,
inasema, wakati Paulo anawaombea kanisa la Wakolosai,
when Paul was praying for the church of Colossians,
anasema anawaombea ufahamu, mfunguliwa ufahamu wa rohoni.
he said, I'm praying for your mindset for you to be delivered spiritually.
Ufahamu wa rohoni ukiharibiwa, ndio ni moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho umelogwa.
Once your spiritual mindset have been destroyed, that is the one way that you've been witched.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombolezo 5 mstari ule wa 7
Lamentation 5 verse 7.
inasema, baba zetu walitenda dhambi nao hawako.
Our father sins and they no more.
Inasema hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao.
They say they not even, they no more. And we bear their punishment.
Sasa ukitaka kuona maovu ni ya namna gani au laana ile wanapitia kwenye laana gani, tuanzie ule mstari wa 8 mpaka hapo chini, ndipo utaona.
If you want to understand what's the curse or the punishment they're bearing is what type of curse, let's read from verse 8.
Ukiwa na laana
Once you have curse,
utaona na wewe unapitia yale yale ambayo Biblia inasema hapa,
you'll see you'll be going through all the things that the Bible is mentioning.
ndipo utaelewa namna ambayo utatoka.
And then you're going to understand and how you're going to...
Wengine tulisema jana, Mungu wakati ananielekeza anasema baada ya semina hii watu wengine ambao wanajijua na laana ya vizazi, utaingia maombi ya kutoba kwa siku 3 baada ya semina hii, ina maana kuanzia next week.
That's even yesterday God was telling us that some people after this prayer, if they understand the type of curse that they have, they're going to take prayer of 3 days to pray before God, and God going to deliver them.
Na Mungu akanihakikisha watakapofanya kwa uaminifu ndipo kizazi chao au hiyo laana haitaendelea tena kwenye kizazi chao.
And God assured the man of God that once they do it faithfully, that will be the end of the curse. It won't longer follow their generation.
Vivyo hivyo na wale ambao walinenewagwa maneno magumu, ukajua nilinenewa maneno ya laana, ndipo utaingia pia maombi ya namna Hiyo ukijitubu na kujitenga na maneno hayo, ujitenga na laana hiyo, baada ya hapo Mungu anaifuta. Ndio maana unaona ushahidi, watu walipotoa ushahidi nani hapa ushuhuda, unaona yule dada anayetoka Kilimanjaro asili yake, lakini ameona jinsi ambavyo Mungu amejifunua na kumuonyesha kutoka hapo yule nyoka katika udhihirisho wa roho, jinsi ambavyo ametapika na kuondoka, manake kile kilichokuwa kimewameza ile laana yenye halali imeondolewa.
The same way to the people that are have curse of uttering bad word, you're going to take a prayer of 3 days, disconnect yourself from the spirit. Once you do that, it's like that lady from Moshi that testified that when she took the prayer, she saw Jesus open her eyes and see the snake that was binding them, start vomit or throwing out the things that they were supposed to have.
Mungu ni wa ajabu sana kwa mwanadamu.
God is a very amazing God to humans.
Kinachomsumbua ni nani anayeliangalia neno lake, nani anayelishika na kulitendea kazi. Angalia huyu mama hakungojea tumalize semina. Yeye alipoenda nyumbani kwa yule alikofikia, alivyosikia ushuhuda mlivyosikia, alipofika nyumbani akamwambia nipe nafasi nirudie masomo yote niliyokuwa nafundishwa leo. Aliporudia masomo akasema nipe nafasi ya kuomba, akajitenga kuomba usiku kucha. Wakati anaomba ndipo Mungu anasema kwa kuwa mimi nalithibitisha neno langu, ninakujia nikuonyeshe kazi ambayo nataka kufanya, na akafunguliwa.
Hallelujah. God is concerned to a person that's going to hear his word, hold and act on it. Like that lady, after the seminar yesterday, he went home. He told there's a person that received her, please give me time to review this thing. And after he said, I need a time to pray. And when she was praying, God came down and they reviewed what was tormenting her family, because God came to approve his word.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
I don't understand. I don't know if you understand what I'm saying.
Mungu anahangaika sana na mtu gani atakayeelewa.
God is very concerned to what person going to understand.
Na ndio maana shetani pia kwa kujua Mungu anathibitishaga neno lake, anainuaka watumishi wake wa kuzimu ili kuja kuleta maandiko kwenye vichwa vya watu ambao Mungu hakuwapa. Maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake sometime halikuwepo, lakini kuna wakati lilikuja. Hilo nalo mjia ndio Mungu huwa analithibitisha.
Devil knows that God always comes to confirm his words. That's why he sent his agent with the word that won't come to pass, because he says the first comes from hearing to hear from the word of God.
Ndio maana Biblia inasema maandiko yanaua, lakini Roho Mtakatifu anahuisha.
That's why the Bible says verses can kill, but the Spirit makes us new and new.
Na kanisa hawakujua hiyo mbinu, tekniki shetani anayoitumia.
And church did not know the technique that devil was using.
Anainua watu ambao Mungu hakuwatenga, ama baada ya kutenga na waharibu. Akishawaharibu wanachukua maandiko. Unaweza kuchukua maandiko haya yote kwenye Biblia, lakini sio garantii kwamba Mungu atayafuatilia. Ila Mungu anaangalia neno alilokutuma nalo, ndipo analolifuatilia kizazi chako kwenda kizazi kingine.
Devil also lift people that come with his word. Some of them, they were once servants of God, and he's going to mislead them and give them the scripture. You can take all the scripture and teach people, but once God is not with it, because God look on his word to fulfill it.
Na Isaya anasema naangalia mtu atakayesimama mahali palipobomoka.
And Isaiah says, I'm focusing on to a person that's going to stand on the broken place.
Hata kama yule dada kizazi chao walichotoka, hata kama ule ukoo miaka ile ya zamani walikuwa wanazika watoto wa kike na wale wafalme, wanawazika na wale watu wakubwa waliolala na wakawazika wazi. Sikiliza, hata kama walifanyaga hayo maagano yakawa na nguvu, baada ya kufanya hilo jambo jana, ukoo wako na familia yako imekombolewa, haitakuwa na laana tena.
As we see the example, that lady that testified, even if the generation have been cast off that power that they used to borrow people when they are alive, but because she stood on her place and the God have intervened, they are free.
Shida ya Mungu anatafuta nani anayemsogeza kwenye madhabahu yake, alafu amsikizishe neno linalotoka kwake. Akishamsikizisha hilo neno, alafu akalisome vizuri bila kuongeza maneno ya dini yake, bila kuongeza utashi wake, bila kuongeza utajiri wake, bila kuongeza ufahari wake, ndipo watu wanapopokea wanamwona Mungu waziwazi, maana ni neno litokalo kinywani mwake.
God search on a person that's going to bring to the altar, hear from him, have the word of God, speak it without adding his words. And once he do that, people going to see God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu ana uchungu sana na roho za wanadamu zilivyochanganywa.
God is very jealous on how the souls of people have been mixed up or confused.
Kila mtu anaweza kasema Mungu, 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 lakini mbona hatokezei kama Baali alivyokuwa ameshindwa kutokezea?
Everyone can say God and God and God, but why is he not appearing as Baal was called on that day?
Na ukiwagusa wanasema nenda tu, amini tu, amini tu, amini tu. Imani chanzo chake ni kusikia.
Once you touch them, they say, just believe, just believe. But the source of faith is to hear.
Biblia inanifundisha kuhusu imani.
The Bible teaches about faith.
Imani ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu.
Faith is the power of God in a person.
Na inafanyaje kazi?
And it does his work.
Biblia inatufundisha wazi katika kitabu cha Waebrania 11.
The Bible teaches in the book of Hebrews chapter 11.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Faith is to be sure of oncoming things,
bayana ya mambo yasiyoonekana.
between the things that we cannot see.
Maana pia kuna imani ya shetani.
Because there is also the face of devil.
Imani ya shetani
The faith of devil,
anakuonyesha vitu vyake, anakuambia chukua hivi, hii ndio unaamini.
he shows you his things. I say, take this, take this, and you believe.
Chukua hii, hii, unaona hii?
He say, take this. You see this? Take it. Take it. Take it. And you believe.
Alafu ndio naamini.
And then you believe.
Nasema Sumbe, sema vizuri.
He says, Sumbe said,
Alipomwendea mwanadamu wa kwanza,
when he followed the first human,
alimuonyesha neno au alimuonyesha matunda?
did he show him words or he showed him actions or things?
Asikia inafahamu.
Whoever hears should understand.
Alimwendea Adamu na Eva, alipomkutana mama yetu Eva au Hawa, alimuonyesha imani au alimuonyesha kitu?
When he went to Adam and Eve, did he show faith to them or he showed things to them?
Alipokutana na Yesu anajaribiwa jangwani, akakaa siku 40 bila kula, kisha Yesu akaona njaa. Alipokuja kumchukua, shetani ndio alikuja kumchukua Yesu, akampandisha mpaka juu. Alimuonyesha imani au alimuonyesha vitu?
When he was testing Jesus after the fasting and praying for 40 days, he took him to the mountain. Did he show him faith or he showed him things?
Alimwambia utakaponisujudia,
He told him, once you bow to me, do you see, do you see, do you see?
unaona, vitu vyote nitakupa.
All of these things, I'll give them to you.
Imani ya Mungu
The faith of God,
inakuja kupitia neno la Mungu.
it comes from the word of God.
Na ukinena ambayo imetoka kwa Mungu,
And once you speak it and it comes from God, God appears the same time.
Mungu anatokezea hapo hapo. Nisikilize mtu wa Mungu.
Just listen.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5
The book of Lamentation chapter 5,
mstari ule wa 8.
verse 8.
Haya ni matokeo ya laana.
This is the result of curse.
Na wewe unaweza kaangalia.
And you can also see,
Angalia, unampenda Mungu
do you love God?
lakini watu wanapigwa kwa sababu kuna laana iliyokuwa na sababu.
But these people are bounded because they have a curse that was having regret.
Jana nikasema
Yesterday, the man of God says,
watu wengi wamefundishwa mafundisho wrong.
most people receive the false teachings.
Na hiyo yote mimi huwezi kulaumu watu kwa sababu watu hawasikii sauti ya Mungu, wanasikia sauti za dini zao.
We can't blame people because they don't hear from God. They hear the voice of their religions.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Dini zetu ni nzuri sana,
Our religions are good, okay.
lakini kama Mungu hasemi,
But if God is not speaking,
hukumu yake mbaya sana.
its judgment is very bad.
Tutaona pale mbele.
We're going to see where we are heading.
Watu wengi wamefundishwa, waambiwa hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
Most people have been taught there is no curse once you have Jesus Christ.
Ni kweli kabisa, hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
It's true, there is no curse to those ones that are in Christ.
Lakini Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkawafundishe mambo yote niliyowaamuru mimi.
But the Bible says, Jesus told his disciples, go and teach everything that I command you.
Na unajua usipofundishwa ufahamu wako huwezi kuelewa.
And once you're not been told, you can't understand.
Ndio maana watu waliofungwa na magonjwa
That's why people that are bound by sickness, you find them, most of them are Christian.
unakuta ni Wakristo wengi. Wanaologwa ni Wakristo wengi.
That's the people that have been witched are Christians.
Walio maskini pia Wakristo wako wengi.
Also, most poor people are Christians.
Mbona hakuna laana iliandikwa, hakuna laana kwa walio ndani ya Kristo Yesu?
But what happened? Because they were said there is no curse to the ones that are in Christ.
Mbona tuna umaskini?
Why do we have this poorness?
Mbona huduma haziendi?
Why our calling are not moving forward?
Na tunamtangaza Mungu aliye mkuu sana,
And we announce about the God who is mighty,
Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu.
the God that overcome the death and hell.
Tatizo liko wapi?
Where is the problem?
Tumefunikwa na hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
We've been covered, we've been told there is no curse to the ones that are in Christ.
Kwa hiyo unaweza ukatembea na wokovu lakini ni maskini, unalala na njaa, huna hata nyumba, huna hata nini, lakini unamtumikia Mungu miaka nenda rudi. Baadaye ukiguswa unageuza maandiko, unasema mimi sijaja na kitu duniani, nitaondoka sina kitu duniani.
You may walk and serve God for many years, but you're poor, you don't even house, you don't have anything. But once you're asked, you say, you take this face, I came with nothing, I also go back with nothing.
Lakini ukasahau Yesu alisema mimi nilikuja maskini ili kuwatajirisha wengi.
But you forget Jesus said, I came as a poor man for many to be rich.
Tatizo liko wapi?
Where is the problem?
Nani aliyotengwa kumleta Mungu?
Who have been set apart to bring God?
Mungu anajua, anasema njooni ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha.
Jesus said, come to me, to you that are being having heavy burdens, and I will give you rest.
Ukiwa na laana yenye halali, hata kama umeokoka huwezi kupumzika, my friend.
Once you're cursed and the curse have legal right, even if you're Christian, you can't rest.
Ndio maana wanakufa walio na Mungu na ambao hawana Mungu nao wanakufa.
That's why people die. The ones with God and the ones without God, they die.
Laana ikiwa na halali, kama alivyosema huyo mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, angalia ni mtumishi wa Mungu, lakini angalia kizazi chao wanakufa, wanakufa, kabaki baba yao na wajukuu wamekufa.
Once the curse have legal right, look, this man from Uganda says the family have been dying and dying. It's only his father that is remaining.
Lakini anasimama na neno la Mungu na Mungu anamsikia anavyomuongoza na amemtenga, lakini bado laana inatafuna kizazi chao, wanazika, wanazika. Why?
But he stand with God. He hear from God. He serve him. But people are dying and dying. Why?
Kwa sababu kuna uhalali, kuna chanzo cha hiyo laana hakijaondolewa. Chanzo kilikuwepo, nani alikishughulikia?
Because there is a legal right. There was a source of that curse. The source of that curse have been not been dealt with.
Chanzo waliokosea Adamu na Eva walikaa miaka mingi watu chini ya laana, mpaka alipoletwa Adamu wa pili anaitwa Yesu Kristo. Kila atakayemsikiliza kama yalivyomsikiliza Baba, ndipo kanisa linapotoka, linapofunguliwa kutokana na hiyo laana, ndipo Yesu analiatamia, anasema hakuna laana walio ndani ya Yesu Kristo, maana nimewafungua.
The curse stayed with Adam and Eve for many years until a second Adam was brought with Jesus Christ. Who's those going to believe in him, the curse going to be removed out of them. And Jesus can cover them and say, there is no curse to the ones that are in Christ.
Ukishafunguliwa neno la Mungu umetujia, ukishafunguliwa ndipo sasa unaweza ukamiliki pamoja na Kristo.
Once you'll be delivered by the word of God, then you can reign together with Jesus.
Ndipo itatokea ile anasema nilikuja ningali maskini, lakini kwa ajili ya kuwatajirisha wengi. Ndipo unaanza kuona utajiri wa Mungu ukikufunika, maana hakuna hatia, maana hati ya mashtaka imefutwa kwenye ulimwengu wa roho juu yako, juu ya kizazi chako.
Is any the word going to happen to you that I came for as a poor man for men to be rich, and the certificate of accusation going to be deleted over you, and then you're going to start seeing the blessing of God over your life.
Vinginevyo sahau utaona mafanikio kwa watu na wewe umeokoka na unakaa kama yule mtumishi nabii alitumika mpaka watoto wake wanataka kuuzwa, yakafa maskini, lakini alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na mbinguni anakwenda, lakini amekufa kifo cha aibu, ni maskini. Ndipo ambavyo shetani amegeuza watu wa namna hii, wanapenda tu wasema tutaenda mbinguni, wamesahau wana kizazi kinaendelea nyuma. Kama wamekufa ukiwa maskini, kizazi chako naye kitakufa kikiwa maskini.
If then most people are going to just see blessing from other people, like that man in the Bible who served God until he died, but he left his family very, very poor. That is very bad. You may walk with Christ, but once the curse is not taken, you die poor. But you said, I'm going to die and go back and go to heaven is true. But you remember, you're going to leave your generation behind.
Bwana anisaidie. Wangapi wanaelewa?
May God help us. How many people understand?
Kuna vitu Mungu anasemesha huku, sijui nianzie wapi niache. Nisikilize.
Just listen.
Katika familia yetu
In the family of Bishop Elibariki Sumbe,
nilipozaliwa nilikuta kuna neema ya Mungu.
when he was born, he found the grace of God.
Tulizaliwa vijijini.
He was born back in the village.
Mpaka nakwenda shule ya awali ya msingi kulikuwa na neema kubwa.
When he started going to primary school, there was a grace of God in his family.
Chakula, mazao ya biashara kama karanga, asali, ulezi na vitu vingine vingi vilikuwepo, hakuna mtu wa kuvila. Mpaka mvua zinanyesha unakuta chakula cha miaka miwili iliyopita ndio wanakula sasa, cha miaka miwili ya mwaka jana na mwaka huu vimevunwa, vimejazwa, hakuna sehemu ya kuviweka. Wamejaa ng'ombe, wamejaa mifugo, kila kitu.
He found when he was born, he found the family was full of food. When they do farm and they harvest, they're going to find food in the house. The harvest of last year and the year before, it was inside. The harvest of this year, they just keep it. There was enough food like honey and nuts and all sorts of food.
Lakini baada ya kumaliza elimu yangu,
But after finishing primary school,
wakati nakwenda kidato cha kwanza na kwenda cha pili,
when he was going high school from 1 and from 2,
nikashindwa kuendelea kwa sababu kuna kitu kiliingilia nyumbani kwetu.
he couldn't continue his education because there was something that entered in the family.
Kila kikao kana kufa, kila kitu kikafa.
Everything started dying.
Watu waliokuwa wanapenda kuja nyumbani kwetu na kusaidiwa na baba na wengine, naambia huyu hata wa ukoo, hata ndugu wa jamaa wa mbali walikuwa wanakuja na watoto wao. Tunabanana humu humu kama kule Sinza, anasema tutabanana humu humu Sinza. Basi watu hao sikuwaona tena.
The people that used to come to his home, receiving help from his father, the people from far families, he didn't see them no more.
Maisha yakawa mabaya.
Life became so bad.
Tukawa tunatoka mvua ikinyesha tunaenda kulima vibarua vya watu, alafu jioni ndio tunaenda kulima shamba letu.
They started going and working to some people, to other people's farms in the day, and in the evening they go back to their own farms.
Maisha ambayo sijawahi kuyapitia ni mabaya, ikawa ni ngumu, maana ilikuwa hata sijui kulima vizuri.
The life that he didn't have, he didn't experience it before, it was very tough on his side.
Mama yetu akajifunza hata kutengeneza viungu vile vya kuuza. Tunapewa, unabebeshwa kiungu kimoja kikubwa unakwenda nacho mnadani kwenda kuuza ili upate hela wakanunue chakula.
His mother learned also to do the local pots. He do the local pots and they give the children to go sell in the markets.
Hata ukikumbuka shule akili inakataa, maana hujui utaanzia wapi.
When you're in the class, once you remember that even the mind cannot learn anymore, you fail know how to start.
Unanisikia kitu nasema?
Do you understand the man of God?
Kumbuka na mimi nilikuwa na dini yangu kama ya kwako,
Remember, I also had my religion like you, or like you, how you have your own religion.
au kama wewe ulivyo na dini yako. Na baada ya vitu kwisha,
After everything was finished,
yakaanza mauti kwenye mji wetu.
death started coming to our home.
Wakawa nakufa wadogo zangu,
The young siblings started dying.
wakawa nakufa baba zangu.
His fathers, uncles, they started dying.
Anakufa kama leo, wiki unaofuata anakufa mwingine.
One gonna die today, and next week another gonna die.
Mpaka wamama wakubwa wanakuja wanapiga kelele, wanapiga na nguo chini, anasema hii nini inatokea kwenye boma hii? Nani anafanya hivi jamani? Nani anafanya hivi jamani? Nani anafanya hiki kitu kibaya? Kaburi hili bado hata tumbo haijatasuka ya mtoto, anakufa mwingine.
Until all the women come and cry in the house of the family, cry, what is happening? Because this we just borrow this week, and then this week we are borrowing another person.
Pamoja na kulaani haijaisha mwezi anakufa mwingine.
With those all words, another month, another person dies.
Hajakaa sawa, baba mdogo, baba mwingine anakufa.
They don't sit well, another uncle dies.
Mama naye anakufa wa baba mwingine.
Another woman of step uncle dies.
Ikawa shida.
It was a trouble.
Wakati mmoja nikaamua kuanza kufanya biashara, nikawa niko wilaya ya Mbulu.
One time Bishop started doing business, was in another region, Mbulu region.
Nikapewa taarifa kwamba baba yangu amezidiwa na umwa.
He received news that his father was very sick, in bad condition.
Saa hiyo nimepata pata kamtaji kidogo, naanza kuonekana sasa ninaweza nikaendesha maisha.
That moment he had a bit of capital, he could start his life.
Nikarudi nyumbani nikakuta baba yangu yuko hoi.
He went back home and find his father was very sick.
Nikamchukua akampeleka hospitali.
He took him to the hospital.
Akatibiwa ndani ya wiki moja na nusu nikiwa naye, baadaye akafa.
He was hospitalized for 1 week and a half and he died.
Wakati anakufa fedha alizokuwa nazo watu ambao walikuwa tumeuza mzigo wakaninyang'anya, hawakunipa.
When he died, the money that he had, the good that he sold, people did not pay him.
Wengine tuliowauzia mzigo kwenye mkoa mmoja wapo wa Singida tunawafuatilia, wakakataa, wakanikataa, wasema tulikupa hela yako. Nikamwambia hamjanipa. Tukaenda na mashahidi, asema tumekupa, wakakataa.
Some people that he sold good to in a region of
Matokeo yake
the result,
nilibeba baba yangu kilomita 65 na mabega hapa.
he carried his father as he was already dead for 6 kilometers on his shoulder after the father died,
Baada ya kufa, akiwepo mjomba wangu mdogo wao kina mama yangu mzazi,
together with his uncle, the young brother of his mother, his elder brother, and him, Bishop Elibariki Sumbe,
yuko kakaangu mkubwa na mimi na shemeji yangu aliyokuwa anamposa mdogo wangu anayenifuata mgongoni.
and a brother-in-law that married his young sister.
Walikuja asubuhi wakakuta ameshafariki. Mama alikuwa huko, tukamwambia nenda wewe ukapiga kelele kule kijijini waje watusaidie. Tukampa nauli. Sasa mpaka aje afike ni saa 7 saa 8 ndio anafika, kwa sababu magari ilikuwa ya shida. Kutoka hapo kuja kuinga kupiga wangi, viongozi wa serikali wa kijiji waelewe, waanze kufuata msafara. Si tumekatiza katikati, wakituona tumebeba maiti, watu wanalima shambani wanatuacha. Tunapita kwenye makorongo na mwagiwa mpaka na maiti. Maana unaposhuka kwenye makorongo, unashuka kwenye majabali, kwenye misitu, unakatiza kilomita 65. Nilibeba maiti,
So he carried his father as he was already dead for 6 kilometers. They passed on shortcuts, on farms, on mountains and valleys.
kila kitu kikafa.
Everything died.
Hatujui maana yake nini.
They did not understand the meaning.
Mungu alipokuja kunitokea kwa moto akaniokoa mwaka 97.
When God appeared to the man of God and saved him by fire in the 99,
Akaniambia kwenu kulikuwa na laana ya mauti iliyokuwa no halali kutoka kwenye kizazi cha pili.
he told him, where you come from to your generation, there is a curse of death that has legal right.
Ndio maana wanakufa watu hawafiki miaka 70 kama alivyosema yule mtumishi wa Mungu.
That's why they are dying. They are not even reaching 70 like the man of God said.
Hata wazazi wetu waliokufa, wa mama zetu wengine waliokufa wadogo, hakuna mtu aliyefikisha miaka 67 na 8 70.
The uncles and siblings and the aunties, they died. None of them reached 70.
Mungu akaniambia hiyo siri.
God told him this secret.
Pamoja na kuambiwa siri, laana iliendelea.
Even after told that secret, the curse continued.
Hatimaye Mungu akanisaidia siku moja, akanisemesha nilipokuwa ninaelekea Uganda, nilikuwa naenda kufundisha maeneo ya Tororo.
One day God revealed to him when he was heading to Uganda to teach the word of God in one place called Otororo.
Nikasimama maeneo ya Bungoma pale Mumias.
He stood on Bungoma.
Nikakuta mwanamke mmoja anafundisha, ni mchungaji kutoka Kampala. Mungu anamtumia. Ndipo Mungu alipoanza kuzungumza na mimi juu ya laana.
He found that one woman was teaching the word of God. When he heard it, God started talking about the curse, talking to him.
Wakati watu wanaomba,
When people were praying,
nasifupisha tu, wakati watu wanaomba, nguvu ya Mungu ilinishukia. Maana nilikuwa nimekaa na bishop pale, maana walinikaribisha, kulikuwa na conference ya wanawake wa imani, wanajiita Women Faith Conference.
because he was invited, there was a conference about women conference phase that took place on that day.
Kwa hiyo walinikaribisha na mimi niseme siku moja pale, nikaongelea juu ya Roho Mtakatifu na watu wakajazwa. Sasa baadaye kesho yake yule mama anafundisha, nikasema ngoja nisikilize kipindi kimoja, maana Mungu ananiambia sikiliza. Na alitumiwa kwa kiwango cha ajabu sana.
I was invited to speak the word of God. I spoke about the Holy Spirit and we pray. The following day, God told me, listen, because I'm going to talk to you. So he taught something very amazing.
Wakati nimekaa na yule bishop na mke wake na viongozi wengine,
When I was there with the bishop and his wife and other leaders,
nikasikia yule mtumishi mama anaongea taratibu, anasema naona mbingu zinafunguka, kuna watu watachukuliwa kuonyeshwa laana zao.
the woman said, I see the heaven is open and some people going to be taken to be shown the curse of the families.
Akasema usijali, Mungu yuko hapa.
He said, don't worry, God is here.
Alipoongea maneno ya namna hii, ni kama kitu kilinishika, yale maneno yanapotelea, usijali, Mungu yuko hapa. Ikapotea, sikujijua niko wapi, nikajikuta nachukuliwa na malaika wawili.
When he was speaking that word, like something captured me and took me slowly by slowly. I was feeling that word. Don't worry, the power of God is here. He was taken. He didn't know what happened, but he was taken by the angels.
Wale malaika wakanichukua, wakanipeleka katika ulimwengu wa roho, wakanipeleka mpaka asili ya kwetu Asili ya babu yangu ambaye ni chanzo cha mababu wote, akanipeleka. Ndio ananitambulisha kwamba chanzo cha ukoo wenu ulianzia hapa.
The angel took me to the spirit until to the foundation or to the source of my clan, to the grand of my grandfather, and he introduced me, the angel introduced me that this is the source of the generation that you come from.
Ndio na maana anaitwa Alpha na Omega.
That's why he's been called Alpha and Omega.
Anajua mwanzo mpaka mwisho.
He knows from the beginning to the end.
Hakuna kitu kinachojificha mbele yake.
There is nothing hidden before him.
Uko tayari kunisikiliza kidogo?
Are you ready to listen a bit?
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Huko ni kufunguliwa ufahamu wako.
This is to be set free your mindset.
Maana Mungu amebadilisha ratiba, ananiambia acha kwenda hivi twende hivi.
Because God have changed the program. Say, don't go this, let's go this.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Malaika wale nilipowaangalia nikajua ni malaika.
When I looked at them, I knew they were angels.
Lakini ghafla nikasahau nilikuwa wapi.
But I forgot where I was before.
Wakanipeleka.
They took the bishop.
Wakaniambia hapa panaitwa jina lake Myanji.
They told him here, its name is Miyanji.
Alafu nikaona majabali.
And I saw rocks.
Akaniuliza, unajua ukoo wenu?
He asked me, do you know your clan?
Nikamwambia ndio. Unaitwaje? Ananiambia unaitwa Unyang'ongo.
He said, yes, it's, when it is the name, he said, Unyangongo.
Akana Unyang'ongo maana yake
The meaning of Unyangongo.
walikuwa wanakaa kwenye haya majabali.
They used to sit in these rocks.
Wale watu wa zamani walikuwa watu ni wachache.
Those elders were very few.
Kwa hiyo wakitaka kumjua huyu mtu alikuwa anatokea hapa, wakasema yule anayekaa kule kwenye yale majabali, kwa hiyo ni Unyang'ongo. Wakaita, wanapoendelea kuzaana na kuongezeka, wanakaa kwenye yale majabali, wakasema hiyo ndio ule ndio familia ya majabalini, Unyang'ongo.
As the family increased, and they used to know the grand of grandfather that is Unyangongo used to sit on those stones, so they knew those people, they come from that side of clan.
Akasema hapa ndio babu yenu yule wa pili alikoseaga.
Is here your second grandfather was misled.
Akawa anafanya ibada ya adui,
He used to do a sacrifice of enemy.
akiona kama anamsaidia.
He's seeing that he was helped.
Shetani hajagi kama shetani, anakuja kama kitu kinachofanana na Mungu kukusaidia,
Devil don't come as devil. He comes like something looks like from God just to help you.
lakini akilenga kuja kushika kizazi chako.
But his focus is to come to capture your generation.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Ndipo ghafla nikaona jabali kubwa, baada ya kuniambia asili ya kwenu ni hapa.
Then immediately I saw that there's a rock after told this is where your generation comes from.
Nikamwona yule wanamuita nani yule buibui, spider.
I saw a spider.
Unajua buibui ana miguu mingi.
You know spider have many legs.
Akaniambia tangu ulipookoka
He told me from the day that you were born again,
nikakuteua, baada ya miaka kadhaa ukaanza kuwa utumishi kukuandaa,
and I set you, I anointed you to serve me after a few years, and now you're my servant.
na sasa wewe ni mtumishi wangu, nimekupaka mafuta, lakini kizazi chenu kina laana,
I've anointed you, but your generation is cursed,
na hiyo laana ina halali kuja mpaka kwenye kizazi chako,
and that curse have the legal right to follow your generation because it's your generation where you come from.
kwa sababu ni kizazi chenu. Ndio wewe nimekutenga katika ulimwengu wa roho, wewe ni mtumishi wangu, lakini katika mwili wa damu na nyama bado ile roho ina uhalali.
It's true that I've set apart spiritually. You're my servant. But physical flesh and blood, still that spirit have legal right.
Sasa nikaona lile jabali
So I saw that rock,
na yule spider, yule buibui,
spider, bui bui. I saw that spider on that rock.
nikaona nimeshamvunja miguu miwili,
I see I've already broke only two legs of the spider.
lakini buibui ana miguu mingi.
But you know spider have many legs.
Nikamuuliza yule malaika,
I asked the angel,
mbona amekatwa miguu miwili?
why is he only two legs are broken?
Akaniambia tangu umeanza huduma na nilipokuambia una laana ya kwenu
He says, since the day you start working for me and I told you there is a curse from where you come from,
ambayo imeua baraka zenu, ikaanza kuwa na wazazi wako kimwili na wadogo zako, tangu umeshughulika na hiyo laana
that started killing you, since the day you start dealing with the curse,
umeharibu sehemu mbili kama hii miguu,
you just broke a little part like these two legs.
lakini sehemu yote bado ina halali.
But the remaining of the parts still have legal right.
Nikaanguka na kumwambia Mungu, nani atanisaidia? Nitafanya utumishi mpaka nitaondoka kuja kwako mbinguni, lakini kwa kweli sitakuwa nimeweza.
I fall before them and I cry, I say, God help me, because I'm going to serve you until I die. I won't be able to finish this work.
Ndipo Bwana akaanza kunifundisha juu ya watumishi ambao walikuwa na laana, lakini aliwaita wakafa kabla ya wakati wao, na wengine wakafa wakiwa maskini kwa sababu ya laana.
Then God started teaching the man of God about his servants that they were called, anointed to serve God. They died before their time. They died because of the curse.
So nakumbuka hata wengine dakika ya mwisho walihukumiwa kwa sababu walifanya mambo mabaya pamoja msalabani na Yesu, wakahukumiwa hiyo laana, wakauawa. Walipouawa lakini wametubu, wakaenda mbinguni, lakini maisha yao yamekatizwa.
You remember even some of them, they were killed together with Jesus on the cross. Those they repented and they went to heaven, but they died before time.
Ndio maana unaona hata watoto wengi wa watumishi,
Even now you can see most children of servants of God, if there is a curse from where they come from,
ikiwa kuna laana kwao, wanaweza wakajitahidi wakapita kwenye mawimbi.
they can try everything and pass through clouds.
Kama hiyo laana au hiyo nguvu hakumwangusha mke wake, haikumwangusha mume wake, angalia watoto wao
If that power did not mislead the husband or the wife, look the children.
wanapigwa watoto wao ili ile huduma idhoofishwe walioitiwa.
The children receive, they be heated for them, the call to be wicked.
Ikimshindwa mwanaume kama ameitwa, imemshindwa mwanamke kama ameitwa, itampiga mume wake, itamletea udhalilishaji kwenye huduma au mke wake.
If it's a woman that is called or it's a husband is called, it's going to go to the either side of her wife or her husband only for him to leave the calling of God.
Ndipo wale malaika wakaniambia, sisi tumekuja kwa sababu ya neno la Bwana
Then the angel told the man of God, we came because of the word of God that he sends to us to come to show you the things.
ambalo amelituma kwetu, tuje kukuonyesha mambo haya. Wakanieleza kila kitu,
They explained to the man of God everything.
na hivyo vitu vilivyokuwa naelezwa ilikuwa vinaandikwa ndani ya moyo wangu na sio kwenye akili yangu.
And the things that were told to me, they were written in my heart, not in my brain.
Baada ya hapo akaniambia sogea.
Afterwards, he told me, just move aside.
Niliona nguvu inatoka kule juu
I saw power came from up
ambao sikuona mtu yoyote.
that I didn't see anybody.
Ile nguvu ilikuwa ya ajabu, imenyoka kwenye lile jiwe, imenyoka kwa yule spider, ikapiga pale, na sisi tuko mbali kidogo.
The power was very amazing. It came straight to the rock. It went straight to the spider. And it hit there. And we were a bit far.
Ilipopiga lile jiwe halikutawanyika, liliyeyuka kama asidi fulani, kayuka.
Once it hit there, the stone did not break apart. It just smelled like a poison immediately all the way down.
Kutoka hapo wakaniambia, sasa umeona kilichotokea?
From then, they told the bishop, now, have you seen what happened?
Sasa wewe umefunguliwa na kizazi chako.
Now, you're delivered together with your generation.
Jioni ya leo kwa ushuhuda huu, saa ninapokwenda kuomba,
This evening, for this testimony, when the man of God is going to pray,
nitakapokufungua tena ufahamu,
once I set again your mind set free,
nitakapotubu kwa ajili ya chanzo cha laana yenu ulikotoka, hata kama wewe hujui,
once he repents for the curse where you come from, even if you don't know,
Mungu atashuka kwa nguvu zake.
God is going to come down with his power.
Uwezo utakuwa wa ajabu siku ya leo.
His might is going to be very amazing today.
Kama hauna haraka kibinadamu,
If you're not in hurry physically, you're going to see amazing things happening today.
utaona mambo ya ajabu yakitokea leo. Ndipo utajua mbingu zinatawala wanadamu.
Is then you're going to understand heaven reigns over people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilipoondoka hapo, wakanichukua.
When I left that place, they took me.
Malaika moja akapotea.
One angel disappeared.
Nikamuuliza huyu yuko wapi?
I asked him, where is he?
Akaniambia amepeleka taarifa
He said he's went back to give the news.
kwamba lile alilotumwa limetekelezwa.
That's what he was sent for, you have been done.
Nikaondoka na moja.
I went with one.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand. Oh yes.
Mungu ndiye mwenye kufungua laana, watu wa Mungu.
It's only God that can set us free from the curse, people of God.
Hata kama una laana ya kufukiwa chini,
Even if the curse have been buried in you down,
yuko Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu, ndiye anaweza kufungua laana za wanadamu.
there is a God who overcome the death and hell. Today He's going to set you free from the curse.
Hallelujah.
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 Ni mambo ya ajabu.
It's an amazing thing.
Ni vizuri tu kusimuliwa.
It's only better to be here from about it.
Yuko Mungu Bwana asiyechanganywa.
There is a God that cannot be mixed up.
Yuko Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
There is a true God, the God of our Lord Jesus Christ.
Ambayo neno lake ni amina na kweli.
That's his word is amen and the truth.
Na akisema hata kama kuna miamba itayeyuka, hata kama kuna asili ya uchawi utakimbia wenyewe,
And once he speaks, even if there is rock, it's going to melt. Even if there is a witchcraft, it's going to run.
hata kama kuna mauti itaondoka.
Even if there is death, it's going to run.
Ndio maana alipofufuka na miili mingi ilifufuka Yerusalemu.
That's why when he was cast, a lot of body rose again. It rose again in Jerusalem.
Sema amina.
Say amen.
Tukaondoka na yule malaika moja.
I left with that one angel.
Sumbe ilikuwaje hata mimi sielewi.
You are asking Bishop what happened, even he don't understand.
Kwenye ulimwengu wa roho ni kitu cha ajabu sana.
Spiritual world is very amazing.
Nikapelekwa, narudishwa kule Bungoma Mumias.
I was taken to go back to Bungoma.
Ninapokwenda ghafla kufika katikati nikaona Kristo anatokea, anakuja kunipokea.
When I went there, immediately, when we were on the way, I saw Jesus Christ appear. He was coming to receive me.
Hallelujah! Jesus. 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 Utakapovumilia mpaka mwisho, Biblia inasema utaokoka.
Once you wait to the end, the Bible says you're going to be saved.
Utaokoka. Kuokoka ni kufunguliwa.
To be saved is to be set free.
Kuokoka ni kuthibitishiwa vifungo vimeisha.
To be saved is to be assured that curse have been taken away.
Ghafla Kristo akaja.
Immediately Jesus came.
Nilipomwona nikajua Kristo.
When I saw him, I knew it was him.
Niliona alama za mikono yake.
I saw the mark over his hands.
Niliona jinsi anavyong'aa.
I saw how he was shining.
Aliyeshinda mauti na kuzimu, anadumu milele na milele.
He went who overcome the death and hell, who live eternal life.
Hajabadilika, wana wa Mungu.
He have not changed, people of God.
Usidanganywe, Yesu yu hai.
Do not be fooled. Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Akanitokea.
He appeared to the man of God.
Namuona anakuja kutupokea.
He saw him coming to receive them.
Nikasikia malaika ananiambia, Bwana wangu anakuja.
I hear the angel tell me, my master is coming.
Nilipomwangalia nikaona amerudi hatua kama 10 nyuma.
When I looked at him, I saw him, he went back like 10 steps.
Mungu ni ya maikarabashika na rababosikarababosha.
Hallelujah. Yes, Lord.
Hawezi kumfananisha na kitu chochote.
You cannot compare him to anything.
Malaika alinikimbia akakaa hatua kama 10.
The angel ran away like 10 steps back.
Nilipomwangalia ananiambia Bwana wangu anakuja.
When I looked at him, he said, my master is coming.
Nataka nimuulize anakwenda wapi, nikakuta ameshafika kule.
I wanted to ask him, where are you going? I saw him back.
Kurudisha macho yangu hivi nikamwona amefika hapa.
When I looked forward, I saw Jesus here.
Akafungua mikono yake namna hii.
He opened his hands like this.
Nikaishia ndani.
I
Nikaishia ndani.
disappeared into him.
Nikaishia ndani yake.
I disappeared into Jesus.
Nikaishia ndani yake.
I disappeared into Jesus. Oh, yes.
Mauti itamezwa na uzima wake.
This can be swallowed by the life.
Wakati naishia akaniambia, mwanangu, hakuna laana tena kwako.
When I was disappeared, he told me. He told my son, there is no curse again over your life.
Alafu akatangaza sema hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
And I heard the word says there is no curse to the one in Christ.
Mbona yale maandiko alikuwa anayajua hakuyasema kabla?
I knew this scriptures, but he did not tell me this before because I was not yet saved.
Sababu ilikuwa sijakombolewa. Ndio maana watu wengi, nikufundisha leo, kuna kuandikwa majina zaidi ya mara mbili.
That's why many people, when I teach you today, there is two types of written name.
Unapookoka jina linaandikwa kwanza, sio kwenye kitabu cha milele cha uzima.
Once you be born again, a name will be written not in the living book.
Unaandikwa tu kama unasajiliwa.
You're just written like you're being registered.
Lakini kuna vitu unatakiwa kushinda.
There is things that you're supposed to overcome them.
Kisha shinda, Mungu anainuka mwenyewe kwenye kiti cha enzi anaandika jina lako.
Once you overcome them, God rises from his throne and writes your name in the living book.
Saa hiyo uzima wa Kristo umekumeza.
That moment, the life of Christ have swallowed you.
Hata kama utajaribiwa kwa dhambi ya namna gani, Mungu ameshatia tiki, sema hakika wewe hakuna atakaye kuondoa.
That moment, if you be tested to what type of sin, God says nothing gonna overcome because I make a tick of your life.
Na mbingu ikisha kuhakikisha namna hii,
And once heaven have approved of you,
ndipo uungu wa Mungu unakuja kutawazwa rasmi kumwakilisha duniani.
is then the power of God gonna come to your life for you to represent him in the earth.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kiburi hakitapata nafasi.
Hata kama ukipewa fedha nyingi hazitapata nafasi kwenye moyo wako.
Even if you're given money, cannot take chance of Christ in your heart.
Hata wanawake wakipita uchi hawatapata nafasi kwenye moyo wako.
Even if women pass naked, they can't have opportunity in your heart.
Hata wanaume wakipata na pesa zao hawatapata nafasi kwenye moyo wako.
Even men come with their money, they can't touch your heart.
Hata ukipewa utajiri mzima na dunia nzima haitapata nafasi kwenye moyo wako.
Even if you're given all the West, it can have the opportunity in your Jesus is going to be your savior.
Yesu atakuwa mwokozi wako. Kila kitu utajua ni yeye yuko ndani yako anayekurimoti.
Everything you're going to understand is him in you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Yesu akanipokea.
Jesus received Bishop Elibariki Sumbe.
Kutoka hapo nikaenda naye nikiwa ndani yake.
From then, I went with him when I was in him.
Ghafla kuja kuzinduka nikaona niko kwenye hilo kanisa.
Immediately, when I woke up, I saw myself in that church.
Halafu nikasikia yule mtumishi anasema,
As I hear that servant says,
mshukuru ni Mungu maana amekuondoa kwenye hiyo laana.
give thanks to the Lord that have taken you out of the curse.
Na mtafutaga huyo pastor mpaka leo.
I've been looking for that pastor until today.
Ajabu sana.
It's very amazing.
Maneno ya Mungu yalikuwa ya kweli kwenye kinywa chake.
The word of God was true in her mouth.
Kutoka hapo ndipo Mungu akaanza kuniambia utakuwa msaada wa watu wengi, si kwa sababu ni wewe, ni mimi ndani yako.
From then, God told me, you're going to help most people, not because of your name, but because of me in you.
Wacha nisome maneno haya tukaombe.
Let's read this verse and we go to pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maombolezo sura ya 5, matokeo ya laana, mstari ule wa 8 anasema watumwa wanatutawala.
He say, our captives are reigning over us.
Laana ikiwa na uhalali utanyanyaswa hata na watu wasiostahili.
When curse have legal rights, you're going to be oppressed even to the people that are not worthy.
Hakuna mtu wa kutoa kuwa na mikono yao.
There is no anybody to save us from their hands.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Hii ndio maana ya umaskini.
We have meal by sacrificing ourselves. That means poorness.
Kwa sababu ya upanga nyikani.
Because of the sword in the desert.
Leo hii ndio maana unaona watu wengine wanashuhudia, wanasema wengine wamepigwa risasi, ndugu zake wanapigwa tu, ni upanga unapita nyikani kwa sababu mna laana yenye halali.
Today, people are testifying that have been hit by a family member is a curse because
Mstari wa 10 anasema ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu.
he said our skin are dark like
Maana yake wengine utaona wana afya lakini wewe unaendelea kuharibika kabisa.
tons of fire. Because them their health, but you keep on being destroyed.
Haya ni matokeo ya laana iliyo kwenye anga la mtu ama kwenye familia ya mtu.
This is the result of the curse in a person's life.
Mstari wa 12 anasema wakuu hutundikwa kwa mikono yao,
Mighty people, they'll be hanged by their hands.
nyuso za wazee hazipati heshima.
The face of elders, they not be respectful.
Maana yake ndio maana leo naona hata mzee mmoja akiongea pia na wewe nao unasema nini?
That's why you hear today when an old person starts saying, they start asking, what are you saying?
Hata kama unaona unamwona leo ni mzee, kumbuka naye alikuwa mtoto, alikuwa kijana.
Even if today they are old, but they were once children and the youth.
Yamkini ilikuwa kuna laana kwao.
Maybe there was a curse from where they come from.
Mstari wa 13 anasema vijana huchanua huchukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni. Maana yake ni mateso tu haya.
All this is sufferings.
Mstari wa 14, wazee huacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Maana yake hakuna furaha.
That means there is no peace because men and the youth, they're not happy.
Furaha ya mioyo yetu imekoma.
The happy of our hearts have stopped.
Machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo.
Our tears have turned to lamenting.
Manake badala kusikia jema leo nasikia baya.
Because instead of hearing good news, you hear bad news.
Mwimbaji mmoja akasema ukicheka ndani ya siku moja mbili, wiki nzima unalia, mwezi mzima unalia.
One singer says, once you smile 2 days, we're going to have an entire week of cry.
Ujue wako chini ya laana yenye halali.
You must understand that you are under the curse that is have legal right.
Ule mstari wa 16 sema taji ya kichwa chetu imeanguka.
16 says, the crown of our head have fallen down.
Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi.
Unlike us because we have sinned.
Unaona inavyofunuliwa hapa?
You see how it's revealed.
Anasema taji ya kichwa chetu imefanyaje?
It says the crown of our head have fallen down.
Imeanguka. Maanake hakuna utawala wowote katika nyumba, katika familia. Utaona watu wanajiendesha endesha tu hivyo hivyo tu.
That means there is no rule. Everybody does what they want.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hata kama watoto wakipatikana yanaweza kapachikwa mimba huko, afanywa hivi, yakao madawa ya kulevya, afanya hivi. Yaani yapo yapo tu, hakuna mtu anayechukua hatua. Lakini enda gusa wale ambao hawana laana. Ukigusa hata kwa rais utafikishwa.
Even children are be destroyed. Some of them, they just carry pregnancy with no marriage. Some, they take drugs, but nothing is happening. But touch to the ones that they know they don't have curse. Even to the president, you'll be taken.
Laana ni mbaya.
Curse is very bad.
Mstari wa 18. Kwa ajili ya milima ya Sayuni ulioukiwa.
18 says, for the mountain of Zion there is a mourning.
Hapa naongelea zaidi juu ya makanisa.
That is talking about churches.
Mbweha hutembea juu yake. Juu ya milima ya Sayuni umekuwa ukiwa. Mbweha hutembea juu yake.
The mountain Zion is empty and hyena are walking on it.
Kumbuka haya ni matokeo ya baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, sisi tunavuna maovu yao watoto wao.
Remember, this is a result of the sin of our fathers that we carry their punishments.
Anaposema milima ya Sayuni ulioukiwa na mbweha hutembea juu yake, maana yake makanisa yanakaa tu kama dini, Mungu mwenye kanisa hayupo.
When he says the Mount of Zion is empty and hyenas are walking, that means the church are just religion, Jesus is not in.
Mbweha hutembea juu yake.
The hyena are walking on it.
Nakumbuka wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 15
Do you remember the Song of Solomon,
ambayo inasema, sura ya 2 mstari wa 15
chapter 2, verse 15 says, it says,
inasema, nikamatieni mbweha wadogo wadogo ambao wameanza kuharibu mzabibu, maana mzabibu wetu umechanua.
I hold down the small hyena that have started to destroy the fruit, because the fruits, the tree are begin to give fruits.
Anaongelea juu ya maajenti waliojipenyeza ndani ya makanisa kwa ajili ya kuwafuatilia wana wa Mungu, na wanawafuatilia na kuwakamata na kuwaloga kwa sababu wana uhalali wa laana kwao.
It's talking about the agents that are sneaking into the church, binding people, the people of God, because they have cast the high rigor right over them.
Mstari wa 21 anasema, Bwana utugeuze kwako nayo tutageuka. Wanaanza toba hapa.
The 21 says, Lord, turn us to you and we're going to turn. Here they start repenting.
Zifanye mpya siku zetu katika siku za kale, kama siku za kale.
Make our days to be new like old days.
Usipokuwa wewe umetukataa kabisa, nao umepata hasira nyingi sana juu yetu. Maanake kwenye laana Mungu anakaaga mbali.
Unless you're angry with us and you're very far from us. Because once a person is cursed, God stays away.
Nataka niseme
I want to say this.
Mungu amenisaidia kutoa mfano wangu.
God have helped me to give you my example.
Kwa sehemu kubwa unaweza ukapata ufahamu wa kujua ulikotoka.
In another way, you can understand where you come from.
Unapookoka
Once you give your life to Christ,
unaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo roho yako.
you'll be cleansed by the blood of Jesus in your heart.
Mungu alikuumba, yeye ni roho, anafuataga roho kwanza na sio mwili kwanza.
The God who created you is a spirit, so he follow you spirit physically, spiritually.
Ndio maana unaweza ukaona mtu ameokoka lakini bado ana tabia ya uongo, bado ana udokozi, bado nini, akipatikana anasema najuta, najuta, lakini bado anampenda Mungu kwa sababu roho yake ndio imeokoka kwanza, lakini tabia zingine zenye halali bado zinamsumbua.
That's why a person can give his life to Christ but still suffering from the behavior that's hunting him down.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Nitaomba rehema kwa ajili yako.
I'm going to pray mercy for you
Nitakufungua ufahamu wako.
and set your mind free, your mindset free.
Lakini usinitumaini mimi, mtumaini Mungu anayesema ndani yangu.
But do not hope on Bishop Elibariki Sumbe, hope on the God who is talking through him.
Hakuna mtu anayetakaga kupita kwenye mambo mabaya.
There is nobody who wishes to pass through hardships.
Laana ya vizazi.
The curse of generation.
Kama unavyoona wengine walizika watu. Historia inatuambia hata leo tumeshuhudiwa.
As we see some family borrowed people, as one of the person testified, there are some others,
Kuna wengine waliharibiwa fahamu zao na miungu.
they were destroyed their mindset by gods.
Wanaenda makaburini wanafukua mafuvu ya babu zao.
They go to the grave and dig down the bones of their grandfathers.
Mafuvu ya miaka mingi.
Bones of many years.
Musa walipoondoka Misri walichukua mifupa ya kina Yusufu na baba zao wengine waliolala, kwa maana kuhamisha, kwa sababu Mungu alikuwa anaenda kuwapa nchi yao. Ni sawa si sawa?
When the Israelites were leaving Egypt, they took the bones of the sleeping one like Joseph, because God was moving them from that country
Ili kuipeleka kwenye nchi ya ahadi kwa ajili ya kumbukumbu kwamba hawa ni baba zetu.
to take them to the promised land as a memory that these are our fathers.
Lakini hawakuisujudia.
But they did not worship them.
Ni sawa si sawa?
If that's okay.
Lakini shetani alivyo mwongo, kuna watu ambao walifanya ibada hizo, wanachukua mafuvu, wanaenda kuyaweka mahali, wanayaombea, wanaomba miungu hapo.
But how devil can lie,
Sikiliza, hiyo ni target ya mizimu umeisujudia, na kizazi kwenda kizazi ni laana mbaya hujawahi kuona.
but some of them, they took the bombs, put it somewhere, make a worship and bow to those things. Those is worshiping idols and gods, and that is a technique of devil to use you to worship the things, and that is a curse.
Na baadaye wanapoacha unaona mauti zinafuatana namna hii.
And the once they stop doing so, you see death starts killing.
Biblia inaniambia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7.
The Bible tells me, the book of
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7
Ecclesiastes
Ecclesiastes 12 verse 7 says, it says,
inasema hivi. Anasema mavumbi huirudia nchi ilikotoka.
dust, go back to the land where it came from.
Kama Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa mavumbi, si ndio?
How God created a human by dust.
Mavumbi huirudia ardhi,
So dust go back to the earth.
lakini roho humrudia Mungu aliyeiumba.
But soul go back to the God who created it.
Humrudia Mungu aliyeumba ikarudi.
Go back to the God who created it.
Unapofukua kitu chochote kwa kusema huyu ni babu
Once you dig down something is by saying this is my grandfather,
na kufanya ibada kwa kuita babu,
and the worshiping by calling the name of your grandfather,
unaleta laana, maana huyo hayuko hapo.
you bring curse because that person is not there.
Hayo ni mavumbi, yamerudi kwenye mavumbi kama Mungu alivyosema,
That is dust went back to the earth because how God says.
lakini roho yake iko kwa Mungu.
But his soul is with God.
Kama itahukumiwaje, nategemea alifanya nini duniani.
It's going to depend on how it was judged.
Watu wengi wameingia laana ya namna hiyo,
Most people have been in that curse,
wakifikiri ndio wanaomba miungu baba zao wawasaidie, kumbe wanajiweka kwenye laana na vizazi vyao.
thinking they're asking help from their fathers. No, but they're bringing curse to them and their generation.
Simama kwa miguu yako.
Stand by your feet, please.
Asante sana kwa uvumilivu wako.
Thank you for your patience.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako
Say, Lord Jesus, I've heard your word.
na ushuhuda wa mtumishi wako likomtoa.
and the testimony and where your servant that come from.
Na mimi niko hapa Bwana, naomba nifungue ufahamu wangu nipate kuelewa historia ulikonitoa
I am here, Lord. I ask you to release my mindset so I can understand the history where you brought me from and our generation,
na kizazi chetu ambacho kilishikwa na kitu gani
what is holding us back
ambacho kinasababisha leo mimi nisifike kwenye hatima yangu.
that causes me not to fulfill my destiny.
Natubu mbele za uso wako Bwana,
I repent before your face, Lord,
pale ambapo kizazi changu kilikosea
where my generation was misled,
kwa kujua au kutokujua,
knowingly or unknowingly,
na sisi tukawa tunavuna laana ya yale makosa.
and we bear the punishment and the curses.
Naomba kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani,
I ask you with the precious blood that was shed on the cross,
naomba unisamehe na unisamehe
I ask you to forgive me and forgive me and set me free, my mindset,
na unifungue ufahamu wangu na unitenge na laana Bwana.
and separate it from curses.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Na mikono yako.
Please lift up your hands.
Baba Mungu wa Ibrahimu,
Father God of Abraham,
Mungu wa Isaka na Yakobo,
God of Isaac and Jacob,
umetupa muda wa kutosha kusema kwa kupitia kinywa changu.
you have given us enough time to speak through the man of God's mouth.
Watu wako wamesikia,
Let your people heard,
kwa sababu nataka kuhamisha katika uhalali wa vifungo vya laana ili kuwapa utajiri duniani, kurithisha watoto wao, na wewe jina lako litangazwe sana, mfalme ulio mwokozi wao.
because you want to transfer them from curse and so that they can inherit the things that you want to bless them with.
Na wafungua fahamu zao.
I release their mindset.
Naomba warehemu Mungu.
I ask you to have mercy on them.
Natubu kwa ajili yao na kwa ajili ya vizazi walikotoka.
I repent on their behalf and for the generation that they come from.
Kukiwepo na uhalali wowote wa laana,
If there's any legality on the curses, I ask you, Lord, go with your power
na kusihi Mungu upite na uweza wako unaopita akili za wanadamu,
that surpasses the human mind.
uwafungue watu wako na ufungue macho yao ya rohoni,
Release your people and open their spiritual eyes so they can see your power,
wauone uweza wako, maana watakusujudia wewe peke yako,
because they will worship you alone.
watakutangaza ni wewe ambao umewasaidia.
They will talk about you that you're the one who helped them.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Inua mikono yako namna hii.
Lift up your hands, please.
Wewe inua tu mikono yako namna hii.
Just lift up your hands.
Baba, naomba ufungue mbingu,
Father, I ask you to open heavens.
ufanye unavyotaka kwa ajili ya watu wako,
You do as you wish because of your people.
maana hakuna usiyemjua mahali hapa,
Because there's no one that you do not know here.
hakuna usiyojua familia yake mahali hapa, hakuna usiyojua ukoo wao mahali hapa, hakuna usiyojua mahali walikotoka mahali hapa.
No one that you do not know their family. No one that you do not know their clan. No one that you do not know where they come from.
Naomba uwezo wako unapojidhihirisha hapa,
I ask that your power that reveals here
ujidhihirishe na kwenye familia zao,
to be revealed even in their families and in their families, on their ways.
na kwenye familia zao, kwenye njia zao, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Utukufu wako ushuke Bwana.
Let your glory come down, Lord.
Yes.
Ndio.
Inua tu mikono yako.
Continue to lift up your hands.
Wengine watasikia kunena kwa lugha. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Other people will hear to speak in tongues if you want to speak.
Wengine kuna nguvu ya kuwafungua. Ukisikia nguvu inashuka, wewe jiachie tu.
If you feel there's a power coming over you, just release yourself.
Mwenye kufungua watu na laana za wanadamu ni Mungu aliye hai.
The one who released people from curses is God.
Mwenye kuwafungua wanadamu na laana waliofungiwa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
The one who released people from curses is Jesus.
Kila laana,
Every curse,
chanzo cha laana,
the source of curses,
laana ya vizazi,
generational curses,
laana ya familia,
familiar curses,
laana ya kukoseshwa,
misleading curses,
laana ya maneno magumu,
pronounced evil words, curses.
kwa jina la Yesu naharibu chanzo cha laana,
In Jesus' name, I destroy the source of curses.
naharibu chanzo cha laana.
I destroy the source of curses.
Ewe chanzo cha laana,
You source of curses.
yes,
Deal.
ewe chanzo cha laana,
You source of curses.
Yesu amekukataa.
Jesus refused you.
Hati ya mashtaka inafutwa.
The indictment of it's been deleted.
Achilia watu hawa,
Release these people.
achilia watu wa Mungu hawa.
Release these people of God.
Laana ondoka kwenye maboma yao,
Curse, leave from their homes.
laana ondoka kwenye huduma zao,
Curse, leave them their callings.
laana ondoka kwenye miji yao.
Curse, leave from their homes.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Karabana masika.
Yes, Lord.
Karamarobobosi.
Yes, Heavenly Father.
Baba, unapowafungua, fungua na fahamu zao.
Father, when you release them, release their mindset as well.
Nafungua na macho yako.
Release their eyes.
Nafungua na ufahamu wako na macho yako.
I release your eyes and your mindset.
Raba raba sanda raba bashaka.
Yes, Lord. Speaking in tongues.
Kifungo cha laana kinavunjika.
The bondage of curses is breaking.
Nang'oa ule uhalali wa laana ya mauti,
I uproot the legality of that curses.
laana ya magonjwa,
The curses of sickness.
laana ya kufa kabla wakati wake,
Curses to die before your time.
laana ya maskini,
Curses of poverty.
laana ya kataliwa,
The curses of rejection.
kukataliwa na baraka,
Being rejected with my blessings.
kukataliwa na uzao, kukataliwa na mali,
Rejection with children. To be rejected by properties.
laana ya magonjwa,
Curses of sickness.
chanzo cha laana
The source of curses is breaking.
kinaharibiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Unaweza kaomba kwa lugha, omba kwa lugha.
You can speak in tongues if you wish.
Unaweza kaomba kwa lugha yako, omba kwa kunena kwa lugha, lomba.
You can pray in your own language. You can pray in tongues. Pray.
Rakamasatabasika, rakamaroboboshika, rakamaramanисitosada, rakamaloria masonda, rakamaria marobobosi, rakarababoboria masoya, rakamarababoboshika masoya.
Speaking in tongues. Yes, Heavenly Father.
Laana ya mabaya inaondoka kwako.
The curses of bad luck is leaving you.
Laana ya historia yako mbaya inaondolewa.
The curses of your bad history is leaving you.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Baba, asante Shuka na utukufu wako.
Father, thank you. Come with your glory.
Fungua macho yao.
Open their eyes.
Fungua fahamu za watu wako.
Open their mindset and their understanding.
Pita, pita Mungu mwenye nguvu.
Come, come, Lord, the powerful God.
Pita mfalme wa utukufu.
Come, the King of glory.
Usinyamaze mtu wa Mungu.
Do not be silenced, child of God.
Usinyamaze, leo ni hatima yako.
Don't be quiet because of your destiny.
Laana ya kuharibiwa elimu yako.
The curses of your education being destroyed.
Waliozuiliwa elimu zao wanafunguliwa.
The people that their education was destroyed, you have been set free.
Jesus.
Yesu.
Laana ya kulogwa na wachawi.
The curses of bewitchment.
Laana ya kufungwa na waganga.
The curses of being in bondage by witch doctors.
Laana ya kufa vifo vya aibu.
The curses of dying shameful death.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Rakamarababoshamarababosha.
Speaking in tongues.
Rakabababashamarabalabashika. Ukishafunguliwa ita yale yasiyokuwako kana kwamba yapo. Yaite mambo ya baraka yako, ita uzima wako, ita njia zako, ita utajiri wako, ita, ita, ita.
Once you are set free, call your way, call your blessings. Call your blessings, call your wealth, call everything that belongs to you after you've been set free.
Ita amani yako.
Call your peace.
Ita uzima wako.
Call your life.
Ita watoto wako.
Call your children.
Karabashinda barabusha. Bwana Yesu, wakumbatie watoto wako.
Lord Jesus, hug your children.
Wakumbatie watu wako Yesu.
Hug your people, Jesus.
Likumbatie kanisa lako Yesu.
Hug your church, Jesus.
Lisiwe na laana tena Yesu.
Never to be cursed again, Jesus.
Pokea na uwezo wa Bwana juu yako.
Receive the blessing of the Lord upon you.
Pokea na uwezo wa Bwana juu yako.
Receive the blessing of the Lord upon you.
Pokea uwezo wa Bwana wa kuinuliwa kiwango kingine juu yako katika jina la Yesu.
You are being elevated to another level in Jesus' name.
Unafunguliwa na kuachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kusiwepo na halali tena wa laana juu yako.
You are released and set free in the spiritual realm, and there is no legality over curses over your life ever again.
Rakama sandarababoboshika. Marabaloria masandarababosa.